Fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawa brother.
Good to see you bro.
Asante sana, heshima yako kaka.
Na kwako pia. Tunapeana heshima au sio?
Yeah bro.
Bana, back in the day ulikuwa unatumia Dogo I, unaikumbuka?
Ah, naikumbuka, naikumbuka.
Kwa nini ilifutika Dogo I tukaleta Ibraah hapa?
Ah, nilipofika Konde Music kwa sababu jina ni kitu ambacho kinabeba brand yako wewe msanii.
Yeah. Sure.
Jina ndo kila kitu, jina ndo biashara yako. So akanambia bora utumie Ibraah kama Ibraah kwa sababu hizo dogo dogo zishatumika sana, alafu sometimes zinakuwa kama zinakata hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa mara ya kwanza tangu umechomoka jina limekuwa kubwa sana East Africa, Tanzania na everybody know kuhusiana na kile ambacho unachokifanya.
Yeah.
Umekuja Mtwara kwa mara ya kwanza kuja kufanya show ukiwa under control ya record label kubwa yani barani Africa, Konde Gang Music Worldwide, au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho unawaambia maraia kutokea kusini mwa Tanzania, hometown ambako una represent, nazungumzia Tandahimba na Mtwara kwa ujumla?
Kikubwa watambue kwamba Ibraah ni kijana wao, Ibraah ni ndugu yao kwa sababu Mtwara ndo imenikuza.
Sure.
Yeah, Mtwara ndo imefanya Ibraah nimefika hapa nilipofika. So niwaombe tu wasogee mapema kwa sababu leo nataka kwenda kuwapa burudani, wa enjoy na mimi wa enjoy kwamba kijana wao nimerudi nyumbani, wataenjoy kuanzia nimekubali mpaka wana stand mpaka nimechelewa. So nyimbo ziko nyingi na zote nitaziperform, sitoacha hata kipande. Yeah. Kwa watokee mapema, waelewe kwamba wao ndo Ibraah, Ibraah ni ndugu yetu, Ibraah ni mwanetu wa damu, yeah.
Safi. Au sio?
Yeah.
Tukichomoka hapa tunaenda kupiga lieso pale Chopa right, au sio? Nafikiri kuna maraia pale wataanza kwenda kuonja the way vile wewe unafanya, au sio?
Yeah.
Ibraah, mimi sijawahi kushuhudia the way vile unafanya performance. Unatumia live band au tunapiga playback au mfumo upi ambao tunatumia kushambulia?
Vyote nafanya lakini leo nadhani nitapiga playback.
Okay.
Yeah.
Okay. Basi haina noma mzee baba. Mimi nashukuru sana, karibu sana Mtwara, karibu home, karibu Safari Radio, au sio?
Asante sana.
Haina noma. Anaitwa Ibraah, tumemalizana naye, moja kati ya washikaji ambao wapo katika listi kama sio orodha ya kuperform kipande fulani hivi cha Nangwanda pale, au sio? Na mchongo utaanza mapema mapema. Chopa kwenye mic hapo, tutapiga story na mwanangu Moni hapo. Eh bana, mara hiyo waanze kusogea pale kuanzia saa ngapi?
Leo saa hizi milango iko wazi, watu waanze kusogea pale, kwa sababu sisi tukifanya tukitoka hapa tunaenda kufanya sound check.
Au sio?
Tukimaliza sound check, hatuna muda wa kupoteza. Saa 10 kamili show inaanza, na unajua show inaisha saa 6 usiku, kwa hiyo show itaanza mapema sana, watu wasogee.
Tukianza kuzipangua na kuzipanga asilimia, sasa hivi tunaziweka asilimia ngapi zimekamilika kuanzia stage, sound and everything?
Kilichobaki ni performance peke yake.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunaziweka kwenye 99 hivyo point 9.
Kabisa.
Haina noma Chopa, bless sana. Mbona Central Zone?
Nakwaje?
Kama ka
Maelekezo maalum ya pingu kama sheria inakuwaje?
malume kitu kitu mwanangu.
Kama kawaida. Mwambie mzee.
Na mara nyingi unadondoka sana Mtwara hapa, unaumiza, tunaondoka na vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah.
Raundi hii tumekuja na mguu gani?
Au mguu huu mguu wa kutoka mtume kauombea kila hatua dua. Umeelewa?
Maka moja, Madina moja.
Na kama unavyoona iko affiliated na Konde Gang, Konde Music Worldwide, na nafikiri unaweza kuona mimi ndo special ninja pekee. Nadhani unaweza kuona Ibraah, Konde, Country na mimi peke yangu, unajiuliza why. Kwa hiyo hiyo why hiyo ndo naitaka mimi, kwa sababu kama alivyosema Mchopa tunaenda kwenye sound check na tumejiandaa kwa ajili ya performance. Kwa hiyo mimi kiukweli mimi ni muziki ndo unaniweka hapa. Kwa hiyo nafikiri leo tumetarajia kufanya vitu vikubwa sana ukiunganisha seti yangu, seti ya Country, seti ya Ibraah, bado Konde mwenyewe ana listi ya ngoma zake kama 50 hivi.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo it's gonna be a movie Mtwara.
Sure.
Vijingoma tu vya 50 tu.
Yeah.
Movie ya kutisha kabisa.
Vidogo vidogo. Ngoma fulani 50 sio mbaya. Yeah.
50. Noma kibabe.
Yeah.
Mzee baba, tunazungumzia kuhusiana na show lakini tugusie hii hapa ambayo si inatuhusu, tunafanya game au sio?
Yeah.
Ngoma na Moko vipi zitaendelea pale, yani country na nani zile. Kama sasa hivi tunaona Mnyamwezi yupo under control ya gang ya Konde. Vipi ule utaratibu upo au makaratasi yanakataa?
100%.
Mzee, ngoma sisi unapotoka Moni Country, ukimweka producer kama Bibo, ukimweka producer kama Young Legendary au ukamweka Army Waves, unatarajia kupata hata album tatu ndani ya wiki moja.
Nakubali.
Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tumerekodi muda mrefu sana. Asubuhi tu ya leo tumerekodi.
Yeah.
Umeelewa? Na tuna kazi tunataka tumalizie. Kwa hiyo kiukweli sisi nafikiri baada ya EP na baada ya Father kuendelea na program yake nyingine na mimi kuna program nilikuwa nazifanya, nafikiri ujio wetu utakuwa mkubwa sana. Itakuwa ni vitu vikubwa ambavyo tunafanya. Achilia mbali tu collab za Moko, collab za Moni, collab za Country na watu wengine tofauti tofauti ambazo hujawahi kuzitarajia.
Nakubali.
Yeah.
Turudi kuhusiana na mchongo ambao unaenda kufanyika pale.
Na Ngwanda sijaona.
Na Ngwanda sijaona pale leo kinaenda kuonekana au sio?
Yeah.
Mnyamwezi mzee baba hapo Harmonize katuwekea list yote.
Yeah.
Kwako wewe vipi au inategemea na mizuka?
Ruda ndo alikuwa ananiletea list yangu. Najua vingoma 50 vinaweza visifike, lakini vitafika hata 35. Umeelewa? Kwa hiyo yeah man, kwa hiyo yeah man, na nafikiri tuendelee kufuatilia social media, wafuatilie Konde Gang, wafuatilie Hamo, wafuatilie kwa country kwangu. Tunaendelea kuwapa updates na tutawekea utaratibu. Alafu nafikiri tunataka tutoe mazawadi zawadi leo hizi. Au unasemaje?
Kabisa.
Kwa hiyo watu wawahi mapema pale Sayona wapo. Tutakuwa kuna zawadi za kutosha sana.
Nakubali.
Yeah.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako.
Yeah, bless me.
Fupi sana, au sio?
Haina noma.
Eh bana, nimetoka kupiga story na Mnyamwezi ambaye ana represent kipande fulani hivi cha Dome City Dodoma aka Posho City, au sio? Anaitwa Mono wa Central Zone. Jamaa tuko naye hapa na ni moja kati ya raia ambaye ataperform kipande fulani hivi cha Nangwanda zamani kama Umoja Mtwara Town aka Gas City kupitia Ushamba Tour. Tunapiga story na mzee baba Konde Gang. Bana, sogelea mic hapo. Ni aje bro?
Bwana, nashukuru sana.
Yeah.
Yeah.
Uko tu sawa.
Niko tu sawa jo.
Karibu bwana, karibu Mtwara hometown na vitu kaa hizo. Mara nyingi sana tunakujaga hapa alafu tunaumiza na kuwapoa na tupokea, na juzi tumetembelea Masasi, Newala na sehemu kaa hizo yani. Tunapata picha gani the way vile tumeanzia kule?
Feeling ilionayo ni just to show the world kwamba this boy ametoka Mtwara na hapa ni nyumbani kwangu, mimi ndo nimezaliwa hapa. Siwezi kubadilika bro.
Yeah, haiwezi.
Hata nikiwa Michael Jackson. Yani siwezi kubadilika.
Haiwezi. Hata ukipewa utume.
Yes, of course. So I'm here to show love.
Yeah.
Na nimekuwa nikijitahidi kwamba kila mwisho wa mwaka nitakuwa narudi nyumbani nafanya at least event kubwa yote ambayo itamfanya mtu mwingine aone kabisa kwamba yes, this is Mtwara, this city. Lakini pia naamini kupitia hizo event nita inspire vijana wenzangu, kesho na kesho tukawa na majeshi wengi. Tukawa na wanajeshi wengi, tukawa na kina Konde Boy wengi. So this is my city. So kwa kipaji kidogo ambacho Mungu amenijalia na harakati jitihada ninazozifanya, najaribu, sitaki tu ziishie kwangu, yani iwe tu faida kwangu, nataka pia ni inspire watu wengine waone kabisa kwamba yes, this is possible and you can do it better.
Sure.
So ndio maana mwaka jana nilifanya Tandahimba mwaka mpya, nikasema yes, I want to go back to Nangwanda this year. So that's why we're here. So ni ombe tu mtu yote ambaye anasikiliza radio sasa hivi ajue kwamba this is for you na I'm doing it for you. Ndio kuna magharama, kuna mapesa, si kuna nini, funga stage kali, light, time ya kuja huku, lakini I'm doing this all because of you.
Sure.
Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana Sayona Twist na kuwasisitiza kama wewe ni mzaliwa wa kusini, namaanisha Lindi, Tandahimba, Mtwara, Songea, kwamba unapoenda dukani usijiulize mara mbili mbili unataka soda gani, nunua Sayona Twist kunywa, kwa sababu utakuwa umenisupport mimi, umemsupport kijana wako Harmonize. Lakini pia hata wamiliki wakiona kabisa kwamba yes, Mtwara Sayona ndo hatari, so means kwamba ama tukio atakuwa ni mengi zaidi, tutapata nguvu zaidi. Mfano wani support, tumesapotiana, mwisho wa siku akaja kuja Ibraah leo. Ibraah is the biggest star sasa hivi na ngoma yake na scales nyingine anatoa kesho.
Sure.
Umeona bwana? Yeah, hiyo ni exclusive.
Exclusive, yeah.
Kuna ngoma na scales anatoa kesho, lakini kuna ngoma zake nyingine hapana sasa kibao siwezi kuwa mention. Means kwamba kashapiga hatua, lakini hatua hizi zote zimetokana na support za watu ambao wako mtaani, ikiwemo wewe ambao unasikiliza radio sasa hivi. Support Konde Boy, support Konde Gang, support Sayona Twist. Mimi ni brand ambassador wa Sayona Twist. Na sikufichi, tukio hili lote linaenda kutokea limesababishwa na Sayona Twist.
Twist.
So when you buy Sayona Twist, means kwamba unamsupport Konde Boy, unasupport muziki wa Tanzania, lakini pia unasupport muziki wa kusini, kwa sababu my dream ni kuona wasanii wengi kutoka kusini katika main industry.
Kusini tu wananyanyuka.
Yeah.
Na kuelewa mzee baba. Umetisha au kama umetekeleza kile ambacho umeahidi. Mara ya kwanza ilipangwa uje huko, au sio? Yakatokea yaliyotokea, kama tukafeli au tukakwama, lakini umekuja kutekeleza kile ambacho ulikipanga kitokee. Unaweza ukashare na sisi kama haina shida, kitu gani ambacho kilisababisha ile mara ya kwanza ifeli na tumekuja round hii?
No, kiukweli mimi sikutangaza kuja, lakini mtu ambaye atakiwa aje ni Ibraah.
Okay.
Atakiwa Ibraah aje.
Kumbe ni vitu viwili tofauti.
Yeah, ilikuwa ni Chinga night. Chinga night, si ndio?
Chinga Day.
Yeah, Chinga day.
Chinga Day.
Itakiwa Ibraah ndo aje, lakini bahati